Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024. Hapa nilipo nipo ndani ya banda linalojumuisha taasisi mbalimbali za serikali zimo humu, zikionyesha bidhaa mbalimbali, ubunifu na teknolojia mbalimbali. Sasa miongoni mwa hizo taasisi za serikali ni Mamlaka ya Elimu ya Mafunzo ya Ufundi Stadi. VETA pia wako, karibu ujiongee uangalie. VETA pia wako hapa, wana teknolojia mbalimbali ambazo wanajaribu kuonesha kama unavyotazama. Kwa hiyo wana eneo lao kubwa sana hapa. Wewe kama ni mkazi wa Dodoma au mkazi wa mikoa ya kanda ya kati, unaweza ukafika hapo ukapata elimu mbalimbali kuhusiana na yale majukumu yao wanayoyatekeleza VETA. Mimi ni Godfrey Kusolo, Ndalini Media, popote tunakufikia. Sasa hebu tukazungumze basi na mwenyeji wangu tuone, je, wao katika msimu huu wamejipangaje? Twende.
Kwa jina naitwa Madam Veronica Asewe kutoka VETA Dodoma, ni mwalimu wa usindikaji na uchakataji wa nyama. Japo VETA Dodoma tuna fani mbalimbali zikiwemo fani kama meat processing technology ambayo ndio hii, na tuna fani zingine kama civil drafting, tuna urembo na ususi, tuna fani za muda mrefu yani na za muda mfupi nyingi, karibia fani 46. Na fani yetu hii ya meat processing technology tunatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo kuchinja mifugo, kuchinja, kuchuna. Pia tunatoa mafunzo kuhusiana na usafi wa mazingira, usafi wa mtu binafsi na usafi wa chakula kama nyama. Na pia tunatoa mafunzo ya usalama, usalama mahala pa kazi, usalama wa chakula. Na ili mwanafunzi aweze kuzalisha nyama iliyo salama, basi mwanafunzi inabidi afundishwe mambo mengi sana ikiwemo kunenepesha mifugo, mafunzo ya usalama yenyewe binafsi ya chakula, na pia mwanafunzi atafundishwa mambo ya usafi wa mazingira kwa ujumla. Mwanafunzi akijiunga na chuo chetu atafundishwa pia kuchinja mifugo ambayo mifugo inayoliwa kwa ajili ya nyama, na atafundishwa kuchuna mifugo, kutengeneza mikato mbalimbali inayotokana na chune. Baada ya kuchuna ile chune, basi kutengeneza mikato mbalimbali. Atafundishwa pia kutengeneza bidhaa mbalimbali za nyama zikiwemo sausage, biltongs, sambusa, meatloafs na kadhalika. Na kwa leo tumewaletea bidhaa mpya ambayo ni biltong. Biltong ni nyama ambayo inaliwa ikiwa mbichi, haijapikwa. Ni mbichi kabisa, lakini imepikwa na viungo, yani haijawekwa kwenye moto. Inaliwa na haina madhara yoyote. Pia mwanafunzi atafundishwa sayansi ya mifugo ambayo atajifunza kutengeneza mabanda ya mifugo ya kunenepeshea. Atafundishwa pia kutengeneza, yani kuchagua mazingira, mandhari mazuri kwa ajili ya hizo shughuli. Mwanafunzi atafundishwa pia ujasiriamali, ambapo akimaliza mafunzo basi anaweza akaajiriwa. Na fani yetu inatoa mafunzo ya aina mbili, ambayo kuna mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Kwa mafunzo ya muda mrefu tunachukua wanafunzi ambao walimaliza darasa la 7, anakuja na cheti chake, basi anaomba kujiunga, anapokelewa. Na pia waliomaliza kidato cha 4 tunawapa fursa hiyo. Mwanafunzi ameshindwa kuendelea na masomo, aidha amefeli au amefaulu, amekosa ada. Ada zetu VETA ni ndogo sana, ambayo ni shilingi 60,000 kwa mwaka kwa wanafunzi wa kutwa, lakini kwa wanafunzi wa bweni ni 120,000. Tunawakaribisha sana. Na pia tuna mafunzo ya muda mfupi ambayo ni kama kutengeneza sausage au mafunzo tunatoa muda wowote, mtu yeyote anayewiwa kujiunga, kujifunza, anaomba muda wowote, hata sasa anaweza akapokelewa. Kujiunga ni 390,000 tu kwa muda wa wiki 2. Pia tunatoa mafunzo ya kunenepesha mifugo ambayo ni kwa muda wa miezi 3. Ada zake ni kuanzia kwenye kuku mpaka ng'ombe, ada zake zinaanzia shilingi 300,000 mpaka 600,000. Na pia tunatoa mafunzo mengine ya kukatakata mikato mbalimbali ya nyama, ambapo mwanafunzi anaweza kupata fursa nyingi kwa ajili kwenye mabucha au akawa anasambaza nyama kwenye restaurants kwa shilingi 680,000. Karibuni sana VETA, tunawakaribisha sana. Na kwa wale wanafunzi wa muda mrefu, fomu zishaanza kutoka toka tarehe 15 mwezi wa 7, ambapo mpaka sasa fomu zipo na tunazo hapa, ambapo mwanafunzi anaweza akaja, hata mtu yoyote, ukachukua fomu hii ukaomba maombi. Mwisho wa kurudisha fomu ni mwezi wa 9 tarehe 30.
Na tarehe mwezi wa 10 wanafanya usaili, mwakani mwezi wa kwanza wanaweza kuendelea na masomo. Karibuni sana.